Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, "Ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake?" Wala hapana mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuwa na mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wazee akaniambia, "Usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake." Nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katika wale wazee wana-kondoo amesimama, alikuwa kama kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokwisha kukitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne, wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, "Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa, wakafanya kuwa mfalme na makuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi." Wastahili wewe Mwana-Kondoo wa Mungu uliyechinjwa, ukaimwaga damu yako msalabani, ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha, wa kila kabila, wa kila aina, warefu, wafupi, wanene, wembamba, wazungu, Waarabu, Wanyakyusa, ukamnunulia Mungu watu wa kila namna, Warusi, wa China, wa kila namna, hata Wahabeshi, ukamnunulia Mungu hata na Wachaga, ukamnunulia Mungu na taifa la Tanzania, ukamnunulia Mungu na kanisa la New Eden. Wewe pekee mwana-kondoo uliyechinjwa wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake na kuwajulisha watu yatakayokuwa hata wakati wa dahari, ukujulisha watu siri za ufalme wa Mungu, kuwajulisha wanadamu yatakayokuwa, yatakayoendelea mpaka ukamilifu. Hakuna mwanadamu, hakuna malaika, hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna yeyote, hakuna askofu, hakuna kardinali, hakuna papa, hakuna kiongozi anayestahili, wala malaika, wala miungu, wala chochote, wala Gabrieli, wala Mikaeli, hakuna anayestahili isipokuwa Yesu wa milele, Yesu wa Nazareti. Piga kelele, sema Yesu. Yeye pekee ndiye aliyemwaga damu yake. Yeye pekee ndiye aliyelipa gharama ya dhambi zako. Yeye pekee ndiye aliyekutoa katika nyumba ya utumwa. Yeye pekee ndiye anayetamani kukuona ukimwakilisha katika ardhi, kukumwakilisha mahali unapofanya kazi. Yeye pekee ndiye aliyekukomboa akakutoa katika Utumwa, akakutoa katika mauti. Alikuokoa siku ile ajali ilipotokea, alikuokoa siku ile ulipougua, alikuokoa siku ile ulipozaliwa. Akasema uishi usife, akasema ukae, usimame, utembee, ukae, uishi. Na sasa unaishi, na leo uko mahali hapa. Huyo Yesu ndiye mwenye kanisa. Huyo Yesu ndiye tuliyejihudhurisha kwake leo. Huyo Yesu ndiye anayetangaza fadhili zake kwako. Huyo Yesu ndiye astahiliye kuabudiwa. Huyo Yesu ndiye pekee anayetuponya, hufanya miujiza kupita kawaida. Na muujiza wa kwanza ni kwa kuwa umesimama katika miguu yako, maana balansi ulio nayo na uhai ulio nao, pumzi ulio nayo ni kwa sababu yake yeye, maana amekuumba kwa mfano wa Mungu, umeumbwa ili utawale na umiliki. Hivyo wewe ni mwana wa aliye juu. Hivyo ninyi ni miungu wadogo walio katika ardhi. Shetani akiwaona anatakiwa apige mbio. Shetani akiwaona anatakiwa atimue. Umasikini ukikuona unatakiwa usepe. Kila kitu kilicho kinyume cha Mungu kikikuona kiiname, kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu umeumbwa kwa sura na image ya Mungu. Maana mwana wa Mungu ni Mungu mwenyewe, na mbingu ziko nawe, utukufu wa Mungu uko nawe, malaika wanakuzunguka. Usihofu, usitetemeke. Wewe sio yeye yule ulivyo, wewe sio yeye jinsi ulivyo, wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Una uwezo wa kuongea na mazingira yakakusikia. Sema na hali yako, sema na chochote ambacho kinakutatiza. Kiambie wewe mlima, simama na uondoke, nalo litakusikia. Maana ikiwa kama upepo ulimtii Jehova, ikiwa kama mapepo yalimtii Yesu, ikiwa kama magonjwa yalisalimu amri kwa Yesu, hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele zako ikiwa utasimama na kusikia na kushika na kutenda yaliyoelekea mbele za Mungu. Wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe Yesu. Kwa nini unatembea umejikunja? Kwa nini unatembea umeinama? Kwa nini unatembea umejificha? Kwa nini hauna ujasiri? Kwa nini hauna uwezo? Kwa nini wewe ni masikini? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Tumepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana ametupaka mafuta juu ya nguvu zote za giza na juu ya falme na juu ya waganga na juu ya wachawi. Kila mahali utakapokwenda, wachawi na wainame mbele zako, majini na watawanyike mbele zako, umasikini ukupige chenga, kila kinachoinuka, kila mlima, kila bonde likasawazishe. Maana wewe ni Mungu aliye juu, maana wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Sababisha miujiza itokezee, sema maneno yakaumbe, umba utajiri wako mwenyewe katika jina la Yesu. Najua wakati mwingine Kujua nafasi tulizo nazo. Tumemwogopa shetani ili hali anatuogopa. Unajua anachofanya shetani ni kukuhadaa kwamba huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya sema yaliyopita, mentality zetu zimetengenezwa kuto kutufanya hata sisi wenyewe tujiamini. Mwana wa nyoka ni nani? Mwana wa mbuzi, mwana wa mtu, mwana wa Mungu. Wewe ni Mungu. Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi. Sasa Mungu gani analala? Mungu gani anasinzia? Mungu gani anaomba chakula? Biblia inasema ikiwa dunia na vyote viujazavyo ni mali yake, utamtolea Mungu dhabihu ya namna hii gani ili umshawishi kinyume cha yale anayotaka kuyatenda? Leo nataka nikuambukize roho ya kuwaona watu wengine wakiwa chini, ya kuziona shida zako zikiwa chini, ya kutembea juu ya matatizo yako kwa mkongo namna hii na kuyaambia wewe, matatizo sio shida, wewe kaa hapo utamu, maana tatizo halimtishii Mungu, moto wenyewe haumtishii Mungu. Ikiwa watumishi wa Mungu walitembea kwenye moto, moto ukawaogopa, ukakosa nguvu, nataka nikwambie wewe ni zaidi ya wale watumishi, wewe ni zaidi ya chochote, kwa sababu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu aliye hai. Usiogope mchawi wala mganga, usiogope njaa hata ukamkosea Mungu aliyekupa mamlaka na uwezo wa kuwa Mungu. Mungu anatazama, anaangalia ni nani jasiri, ni nani atakayesimama aachilie utajiri wake kwake ili awarithishe watu wengine. Anaposema njia ya mbinguni ni nyembamba na mlango umesonga uingiao mbinguni, maana yake ni wachache wanaweza kujua nafasi walio nayo, alafu wakaitumia vilivyo, alafu shetani akabaki ameng'ata meno, wachawi wakabaki wamekasirika. Akafika mahali akimkuta mtu ni dhaifu, anamwambia simama kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri. Mungu akubariki kwa ujumbe huu.